Haya, biashara nyingine hii hapa ndugu zangu, habari za jioni mabibi na mabwana. Habari za jioni mabibi na mabwana. Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu, kwa wale wa Kristo naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, leo kwa mara nyingine hii nyumba nilishaingizaga sokoni kipindi cha nyuma kidogo, lakini bei yake ilikuwa iko juu, ila sipokuwa leo nimeleta kwa bei ya tofauti kabisa. Leo naileta kwa milioni 75 pesa za Tanzania. Yes, kama una dola una change kabisa, unatuletea pesa ya madafu. Yes. Nyumba hii hapa, hii nyumba bana inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi. Nyumba hii inapatikana Mbande. Mbande sokoni ndipo inapopatikana hii nyumba. Almaarufu jumba la dhahabu ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni nyumba yenye vyumba 9, nyumba ya vyumba 9 ambayo imejengwa kwa mfumo wa chumba sitting room, chumba sitting room, choo chake ndani, chumba sitting room, choo chake ndani, chumba sitting room, choo chake ndani. Ni nyumba ya kibiashara. Na hapa ninapoongelea ni kwamba hii nyumba yote ina wapangaji ndani. Yes, kazi mpya, kazi hapo, kazi yenye muonekano, mazingira ya nje, kisha baadaye twenzetu ndani. Yes, mazingira yetu ya nje ni haya kama yanavyoonekana. Kwa hiyo jaribu kutupia tupia macho mazingira ya nje, kisha baadaye tunakwenda ndani moja kwa moja. Dalali wako Hakwea Hakwea. Yes, nimetoka makao makuu ambayo ni ofisini kwangu ambayo ni Mbagala Chamazi. Nimekuja pande za Mbande hapa kuja kuchukua video na kupiga picha. Kazi hapo, kazi safi kabisa. Ni bei kutoka kwa mwenye mali ni milioni 75. Njoo na ofa yako, njoo ukague nyumba tufanye biashara. Nyumba hii hapa baba. Nyumba ina vyumba 9. Bana, nenda YouTube pale kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda Instagram kaandike jina Dalali Hakwea Hakwea, nenda Facebook pale kuna account zinasoma jina ni moja tu, Dalali Hakwea Hakwea. Nenda TikTok Dalali Hakwea Hakwea. Twende kwa upande mwingine wa muda wangu. Yes, hii nyumba ndo hapa. Hizi hapa ni frame zake ambazo ina frame tatu za biashara. Ina frame ya kwanza hii hapa, ina frame ya pili hapa, frame ya tatu. Pale ni geti la kuingilia ndani. Mazingira yake ni kama hivi yanavyoonekana mda wangu. Njoo ukague nyumba hapa, njoo ukague nyumba tufanye biashara. Nyumba yenye mazingira mazuri kabisa. Dalali wako Hakwea Hakwea kama unavyoona na kuletea kila baada ya muda, kila masaa. Kumbuka kila sekunde moja ina faida kwako, usipaswe kupoteza kila sekunde moja. Kumbuka maisha ni nyumba. Yes, tuepukane na masuala ya kupanga, tuepukane na kuja kuwasumbua watoto baadaye. Nyumba ndio hapa, nyumba kali kabisa, nyumba yenye muonekano mdau wangu. Nyumba ina frame tatu za biashara, geti lile pale la kuingilia ndani. Ina vyumba 9, kila chumba sitting room, chumba sitting room imejengwa. Ni nyumba ya kibiashara na vyumba vyote vina wapangaji kwa sasa. Naomba twende ndani moja kwa moja tukiwa tunaambatana na namba za simu. Namba za simu ni 0713966296. Hapa naingia getini. 0787966296, 0765507040, 0737614371. Mazingira ya ndani ni hivi kama unavyoona mda wangu. Yes, ipo hivi. Nimeingilia getini hapo na kuleta katika mazingira fulani haya upate kuangalia. Nyumba yetu tunaiongelea ndio hapa. Hii nyumba inatakiwa shilingi milioni 75 pesa za Tanzania, milioni 75. Ipo hivi. Huu ni chochoro huku na kwenda nazunguka natoka kule. Milioni 75 pesa za Tanzania. Njoo na ofa yako, njoo kague nyumba, ukutane na mwenye mali, mfanye mazungumzo. Mimi nimekupa bei elekezi shilingi milioni 75 pesa za Tanzania. Nyumba ina maji, ina kila kitu. Yes, hii hapa hii. Yes, njoo kague nyumba mdau. Hapa ni jikoni kama panavyoonekana. Hili hapa ni jiko pa kukoshea vyombo. Nimetoka kule na nimekuja nimezunguka, sasa hivi nakuja kipande cha hapa hichi. Hapa ni choo cha public ya nje, lakini kumbuka kwamba chumba na sitting room yake ndani inajitegemea, ina choo. Kila chumba sitting room inajitegemea, ina choo. Twende ukaone mfumo wa ndani ulivyojengwa na jinsi mgawanyo wa vyumba ulivyokatwa. Yes, tunaingia hapa Ni corridor hii hapa. Yes. Hii kama inavyoonekana. Hii hapa ni chumba na sitting room yake. Chumba na sitting room yake hapa kama inavyoonekana mdau wangu. Choo ndani. Na hii hapa nao ni chumba na sitting room yake, choo ndani. Natoka hapo. Hii hapa nao ni chumba na sitting room yake, choo ndani. Umeona? Hii hapa nao ni chumba na sitting room yake, choo ndani. Chumba sitting room yake, choo ndani. Mazingira yapo hivi mdau wangu, mazingira yako bie kabisa ni. Dalali wako Hakwea Hakwea, kila sekunde moja ina faida kwako, usikubaliane kuipoteza katika maisha yako. Dalali Hakwea Hakwea YouTube, nenda Instagram Dalali Hakwea Hakwea, TikTok Dalali Hakwea Hakwea, Facebook Dalali Hakwea Hakwea. Jina ni moja tu. Nyumba hapa mdau wangu, nyumba moja kali sana, nyumba yenye mazingira mazuri. Hii sio ya kuacha. Njoo pambanie nyumba, njoo chukue nyumba. Naomba niwashukuru sana wadau zangu na watakie jioni njema. Mungu awabariki sana. Nawapenda, endeleeni kunifuatilia kila kukicha na kila siku ambayo inaitwa hii ni siku ya Mwenyezi Mungu. Goodbye, one love, nawapenda sana. Mungu awabariki. Kwaherini.